Nimekuja hapa Dodoma kwenye shamba hili linaloitwa Josasa Farms kwa ajili ya kujifunza taaluma mbalimbali za ufugaji wa mifugo, yani ng'ombe wa maziwa. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu hawa watu ni wataalamu wakubwa wa ufugaji. Kwanza sio tu wanafuga, lakini pia wanatengeneza au kuzalisha chakula cha mifugo kama unavyoona hizi Napier grass au mabingo bingo ya Thailand. Haya ni mabingo bingo ambayo yana ubora mkubwa sana. Kwanza yana kiasi kikubwa sana cha sukari, lakini pia protein content ya ni asilimia 16 mpaka 18, tofauti na aina nyingine za mabingo bingo. Kwa hiyo ukiyatumia haya una uhakika kwamba ng'ombe wako watakuwa na uwezo mkubwa kutoa maziwa, kwa sababu wanakula chakula ambacho ni kizuri kwa muda mzuri. Lakini pia kama unavyoona yako haya ambayo yanakuwa yana karibu mwezi mmoja. Haya yanatumia muda mfupi sana kukua, yanakuwa haraka, lakini pia ni chakula kizuri cha ng'ombe wako. Unapowapa chakula cha majani ya kule porini, lakini pia wape na majani yaliyopandwa haya, kwa sababu ni majani bora ambayo yatahakikisha kwamba ng'ombe wako anapata chakula cha uhakika, lakini pia chakula kinachozalisha maziwa ya kutosha. Bei yao ni nzuri. Hata mimi nimenunua naenda kuzalisha nyumbani kwangu na wamenielekeza namna ya kupanda, namna ya kutunza, lakini pia ni sehemu ya biashara, kwa sababu mimi nikizalisha pia nitauza kwa wengine. Hapa nimechukua ya kutosha sana. Kwa hiyo wakulima wafugaji wenzangu, pale mtakapoona mimi nimeyaotesha, msije tu mkasema eti naomba utupe mbegu. Naona mimi nimenunua unagharimia. Gharama ya kuyatunza ni kubwa sana. Kwa hiyo lakini ni manageable, unaweza ukaimudu. Kwa hiyo naomba na nyinyi mtembelee hapa Josasa Farms Dodoma. Kwa hawa watu ni watu wazuri, hawana uchoyo kwenye kutoa elimu, lakini pia hata kusupport. Haya majani niliyonunua vipandikizi vile notes nimenunua kwa bei chache chache, lakini wameniongezea vingi. Kwa hiyo na wewe nakukaribisha sana uje ujifunze hapa, lakini pia ununue mitamba. Wanayo mitamba iliyo bora kabisa na bei yao ni nzuri.